Kufuatia kipindi ambacho tulifanya kipindi kilichopita kuhusiana na watu ambao wametoka Tanzania na kuja kufanya kazi Dubai, nimepata maswali mengi kutoka kwa watu wengi. Moja ya maswali ambayo tulikutana nayo ni kwamba mtu anahitajika kuwa na taaluma gani na ni maandalizi gani anatakiwa kufanya. Kwa hiyo kuhusiana na taaluma, ni taaluma yoyote, lakini hata ambaye hana taaluma lakini una ujuzi, fursa zinaweza zikapatikana popote. Kama nimekutana na Watanzania wanaofanya kazi bandarini, nimekutana na Watanzania wanaofanya kazi kwenye migahawa, nimekutana na Watanzania ambao wanafanya kazi za ndani, nimekutana na watu ambao wanafanya kazi katika sekta za ulinzi, ulinzi binafsi na ulinzi wa taasisi za serikali ikiwemo jeshi. Kwa hiyo niseme kwamba swala la taaluma linaweza lisiwe tu ni kizuio au kizuizi cha mtu kutafuta fursa nje ya nchi. Kwa hiyo kutana na madaktari, watu walioko kwenye sekta ya afya, nimekutana na watu ambao tupo kwenye sekta ya elimu, nimekutana na watu ambao wapo kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo kuhusiana na swala la taaluma, yeyote as long as una ujuzi unaoweza kuipa dunia, fursa zipo zinakungoja. Swala la pili ni vitu gani ama maandalizi gani mtu anatakiwa kufanya. Tulitaja baadhi, lakini kubwa leo nikwambie kwamba kutokana na eneo lako ama chochote unachotaka kwenda kufanya nje ya Tanzania, hakikisha una hati ya kusafiria. Ukishakuwa na hati ya kusafiria, wanasema passport, unakuwa umesogea karibu na mpaka, kwamba ikitokea fursa yoyote inayokuhitaji kuwa nje ya Tanzania, unaweza ukaikimbilia ukaishika. Lakini kitu kingine, baada ya kuwa na passport au hati ya kusafiria, ni muhimu kuhakikisha kama ni unatafuta fursa za vyeti, hakikisha upo na vyeti vyenye muhuri wa mwanasheria wa serikali. Kama ni transcript kwa wale wenye elimu za vyuo ama academic certificate kwa elimu za sekondari. Hivyo kama una cheti cha kuhitimu, hivi vyeti vinatakiwa kwenda kugongwa muhuri na mwanasheria wa serikali. Na eneo mara nyingi ambako huwa inafanyika ni Wizara ya Mambo ya Nje, ambapo gharama sio kubwa sana ya kila cheti kugongwa muhuri. Kwa kipindi cha hivi karibuni gharama yake imekuwa ni 20,000. Kwa hiyo ukiwa na vyeti vyako vitatu unahitaji 60,000 ya kwenda kugonga muhuri. Lakini kitu kingine, utakapokuja kupata fursa nje ya Tanzania unahitajika kuwa na police clearance au wanasema ni criminal clearance form, kwamba polisi, jeshi la polisi wanatakiwa kuthibitisha kwamba hauna historia ya makosa ya jinai ama makosa ambayo yanaweza akawa yanazuiliwa kwenye nchi za watu. Kwa hiyo ni muhimu wakati ukishapata fursa ama wakati unajiandaa kwenda, ni muhimu kwenda jeshi la polisi ukapata na hiyo police clearance form ambayo nayo unalipia hela kidogo, sijui shilingi 3,000. Unapata hiyo police clearance form ambayo unaipata ndani ya siku 14. Ukishaipata nayo inatakiwa kupelekwa Wizara ya Mambo ya Nje ili ipate muhuri wa mwanasheria wa serikali. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo unahitaji. Sasa hivi sasa ni kwa yeyote, hata yule anaenda kufanya kazi ambazo sio za taaluma, utahitajika kuwa na police clearance form. Yeyote anayetaka kwenda kufanya kazi nje na au ndani ya taaluma, police clearance form ni ya muhimu, uipate, uipeleke kwa mwanasheria wa serikali aigonge muhuri. Baada ya hapo ndipo itapelekwa kwenye ubalozi wa nchi husika kwa zile nchi ambazo zinahitaji hicho kitu, ili iweze kuthibitishwa ama iweze kugongwa muhuri kwamba unaenda kufanya ama unaenda kuishi kukaa kwenye hiyo nchi ya watu. Hilo ni la pili. La tatu, hakikisha unapotafuta hizo fursa kwa makini, kwa sababu elimu ya mtandaoni ni ya muhimu sana kujua namna ya kuwa salama katika mitandao ama katika matumizi ya internet. Siku hizi kuna utapeli mwingi, unaweza ukaambiwa tuma kiasi fulani ama fanya jambo fulani ambalo linakuweka kwenye mazingira ya kukutaka utoe hela kabla ya kupata hiyo fursa. Nikushauri hiki kitu usije ukakifanya. Hamna fursa inayopatikana nje yenye uhakika ambayo inakuhitaji ulipie hela kiasi fulani ndipo uweze kupata hiyo fursa. Mara nyingi waajiri wana mifumo yao. Kama unapitia kwa wakala, kama unapitia kwenye website maalum ambazo zinahusika na hiring. Ni muhimu sana ukajua hili jambo, usije ukakurupuka ama ukajikuta ukitoa hela, utaliwa hela yako na baadaye utaanza kusema utapeli ni mwingi. Na sisi ambao tunakufunulia dunia uwe unachotaka, tunakukumbusha hilo kwamba fursa nyingi hazikuhitaji wewe kutoa hela ili uweze kupewa nafasi. Lakini nyingine ambacho unatakiwa kujiandaa nacho ni kuhakikisha una taarifa sahihi za taasisi ama sehemu unakwenda kufanya kazi. Ujue nani anakupokea ama utafikia wapi. Jua gharama, angalau kiasi kidogo cha pesa unachoweza kuwa nacho, na ikiwezekana tafuta hela za nchi hiyo uende nazo. Kama unatoka Tanzania unakuja kwenye nchi ya Falme za Kiarabu, jua currency yao ni ipi, sarafu yao ni dirham. Kwa hiyo hakikisha una kiasi kadhaa cha kuanzia maisha kuliko kuja unategemea kwamba maisha yatajiendesha huko huko, kuna kuadhirika ndugu zangu. Kwa hiyo muhimu sana hilo ukalijua. Lakini jambo jingine ambalo tuliulizwa ni kwamba usalama wa kazi ukoje? Sasa hili swala la usalama inatokana taasisi na taasisi. Mimi personally ambako nipo naweza nikasema usalama ni guaranteed, kwamba mwajiri wangu lazima anipe bima ya afya. Kuna entitlements nyingi ambazo ananipa kama mwajiriwa wake, lakini kuna wengine ambao hawapewi. Kwa muhimu sana ukalijua hilo kwamba mwajiri wako anatoa nini na hatoi nini. Je, kila anachotoa kitakuwezesha kuishi? Kuna watu wanatoka Tanzania, labda nimekutana na watu ambao wapo kwenye swimming industry na eneo la kufanya mazoezi, wengine ni pool attendants, wengine ni swimming coaches, lakini ukifika huku lazima ufanye training. Kwa hiyo kuna kazi, actually kazi zote unahitajika kuwa na leseni ya kufanya hizo kazi. Kazi za ndani sijaona, lakini kwenye taaluma uwe una ama ujuzi, iwe ni kwenye mazoezi ya viungo ama mazoezi ya mwili, iwe ni kufundisha, iwe ni kutibu, iwe ni kuhudumu kwa namna yoyote ile, uwe ni dereva, uwe ni nani, zote ukifika hapa lazima upate UAE license. Na labda na nchi nyingine ndicho najua kwamba ukifika kule lazima uundergo certain trainings zitakazokuwezesha kupata license, ambayo sasa hiyo license ndiyo inakupa uhuru na kibali cha kufanya kazi kwenye nchi husika. Kama unapitia agent wa kukuleta huku, mara nyingi wanakava hizo gharama, unakuja kuwalipa ama anakukata kwenye malipo utakayokuwa unapata as you live there. Lakini kama unaenda kwa taasisi, mara nyingi taasisi inaweza ikakava gharama ndogo ndogo, labda visa na nini, vitu vya namna hiyo, lakini training lessons na nini unajikuta ni gharama zinazokuwa juu yako. Kwa hiyo muhimu sana kujua, usije ukasema nina cheti changu nikifika kule mambo mtelemko. Hapana, ukifika huku lazima uundergo training uweze kupata leseni ya kuhudumu kwenye nchi husika. Lakini kwa baadhi ya taaluma kuna grace period, kuna kipindi ambacho unaweza ukachelewa nani, unaweza kusubiri wakati unafanya training uje kupata leseni, lakini mwisho wa siku lazima upate leseni ili uweze kuwa legally recognized kwenye hiyo nchi husika ambako unaenda. Ninaamini kwamba yale maswali mengi yaliyokuwepo nimejitahidi kuyajibu, lakini you should have any other question, feel free kutufikia kwenye mitandao ya kijamii. Tunapatikana YouTube, tupo Facebook, tupo. Unaweza uka channel maswali yako, sisi tutayajibu kwa pamoja ili wengine nao waendelee kuhudumiwa. Mimi naitwa Justus, nikushukuru sana kwa kutufuatilia. Endelea kualika wengine na wewe pamoja unaitazama nasi kusubscribe katika channel yetu. Tuendelee kufundishana na kueleweshana kuhusiana na yale ambayo yapo huku duniani. Asante.